Kijijini Nyabikaka. Kundi hili la wacheza ngoma la Nyabikaka linawatumbuiza wanakijiji. Linawajumuisha vijana kutoka koo za Wanyabasi na Wairege. Hawazungumzi kabisa masuala yanayohusu ukoo. Katika kijiji cha Gairoro, Mzee Ali Juma yumo shambani mwake. Mzee huyu aliamua kuachana na ufugaji wa ng'ombe kama njia ya kujiepusha na uhasama wa ukoo unaosakama eneo hili la Kuria Mashariki. Anatumia njia za kisasa kukuza mimea hii ambayo anauza kama njia ya kujikimu kimaisha.
Nilikuwa na shirika la World Vision, wakanipeleka mpaka Yatta. Nikaenda huko nikajifunza. Huko ni mengi tulijifunza. Kwanza tulijifunza neno la Mungu. Baada ya neno la Mungu tukajifunza family government. Baada ya kumaliza family government, tuliingilia kitu kingine kinaitwa one acre rule. Sasa one acre rule ndio unaona hapa kwa shamba. Mimi nilikuja nikaamua nikapanda vitu, umeona kuna vitu vingi.
Yeye ni nyumba ya udongo isohimili kishindo.
Kumbe mtu sio mjinga, ni akili huwa haana. Akipata akili atafanya mambo mengi.
Nyumbani kwa wazazi wa marehemu Protas Marigo katika kijiji cha Nyamagongwi, wakazi waliowapoteza wapendwa wao katika makabiliano baina ya koo za Wanyabasi na Wairege.
Waliingia kwa baba yangu mdogo, wakavamia, wakachukua ng'ombe yote, wakaingia kwa baba mwingine tena, wakachukua ng'ombe hiyo.
Jamaa wamejumuika hapa kwa mazungumzo kuhusu namna ya kuendeleza maisha yao baada ya msiba uliowapata.
Huwa tunafanya kitu ambayo inaitwa monthly dialogues baina ya hizi jamii ambazo zinasosana. Tunatumia wazee ambapo wanaenda pamoja, wanakaa, wanaongea tofauti zao na wanaongea mambo ile ambayo inaleta mizozo, na wao wenyewe wanakubaliana ni vipi ambapo wanatakana watatue mambo hayo.
Hizi ni baadhi tu za juhudi ambazo mashirika tofauti yamebuni kama njia ya kuhakikisha kuwepo kwa amani na utangamano kati ya koo za Wanyabasi na Wairege pamoja na jamii jirani. Kulingana na meneja wa shirika la World Vision eneo la Kegonga Ntimaru, Tom Masinde, uhasama kati ya koo hizi mbili umesababishwa na mizozo ya rasilimali, tamaduni za jadi pamoja na wizi wa mifugo.
Kuna mambo ya muongozo na wale ambao ni wazee. Alafu muongozo huu hasa hasa unatokana na wazee ambao wako Tanzania.
Aha, watu wakiimba wakifanya kusudia kufanya nini?
Mbali na hayo, asasi hii ya World Vision imeweka juhudi za kuimarisha elimu katika eneo hili.
Na mbona hamkusema?
Hii ni njia kuu ya kuwapa watoto na vijana mafunzo kuhusu jinsi ya kutojihusisha na mambo ya uhalifu.
It is when people are not together there is some disagreement.
Asasi hiyo pia imeboresha shule za msingi na upili katika eneo hili.
Kwa upande wa elimu tuli realize kuwa upande huu wa Kuria East hali ya vifaa vya watoto kusomea ni duni, hasa madarasa. Mashule mengi hazikuwa na madarasa ile ambayo watoto wanaweza kusomea kwa njia ambayo ni bora. Na mojawapo ya mashule zile ambazo tulikuja ili tukawasaidia kujenga madarasa ni Chinato Primary School.
Kwa hivyo man counter one.
Makundi ya akiba na mikopo maarufu kama vyama pia ni njia ya kuhakikisha kuwa wenyeji wamepata njia mbadala za kujipa posho. Waliokuwa wababe wa vita sasa wanashiriki michezo. Mchezo wa kandanda unaohusisha vijana kutoka koo hasimu za Wanyabasi na Wairege pamoja na wale wa jamii za Kipsigis na Wamasai.
Tulikuwa na mzozo mingi kuhusu mashamba, kuhusu ng'ombe, na pia hapo mbeleni hatukuwa na wasiliana wao. Tulikuwa tunasema kwamba tuko na matengano, hatukuwa tunawasiliana hata kukaribiana, ni marisasi na pia na mshale na mkuki pia. Lakini hivi juzi tulipoanza kufanya communication na World Vision, tuliona mabadiliko kubwa.
Kitu ningependa kuambia ni kwamba hayo yote tusahau na tuyatupilie mbali, kwani tukae pamoja Na tuendelee kuongea amani, tutangaziane amani. Amani ndicho kitu cha muhimu sana.
Juhudi hizi zimeanza kuzaa matunda, kwani wakazi wa kutoka koo mbili hasimu wa Kipsigis pamoja na Wamasai sasa wanafanya biashara pamoja. Walivyosema wahenga, amani haiji ila kwa ncha ya upanga. Inaonekana sasa kuwa awamu ya upanga imepita. Ndiposa jamii tatu husika zinafanya mikutano ya mara kwa mara ili kuhakikisha kuwa amani iliyopo inazidi kudumu. Jamii tatu zimekutana hapa. Hizo ni pamoja na Kalenjin, Wamasai pamoja na Wakuria. Ikumbuka kwamba pia koo mbili za Wanyabasi na Wairege pia wana mizozo yao. Je, huu ndio mwisho wa visa vya mauaji na uharibifu wa mali? Alex Kiarie, makala ya Taswira ya Kuria Mashariki, QTV.